Watu wengine wako radhi waue wagombane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, toka hapo wajaliane wao kwa wao. Vurugu za familia ni kama msiba ulokosa pa kukimbilia.
Information.
Information tulodai kuitafuta kwa dhiki na shida zetu imeenda wapi?
Information.
Mambo Jeni.
Safi ya mimi. Kwani kaka?
Dada, mbona sasa hujapika chakula?
Nimekuuliza swali, umetoka wapi?
Nimetoka hapo nyuma kwa rafiki yangu, mbona sasa hujapika?
Sijapika chochote. Kama mna njaa ingia jikoni ukapike.
Mimi niingie jikoni wakati upo?
Shauri zako, utakufa mwenyewe na njaa kama utaingia jikoni.
Mimi mwanaume mimi niingie jikoni kapike? Afadhali nikakule kwa rafiki zangu huko.
Sasa mbona umeacha huko kwa marafiki zako umekuja hapa kuniuliza mimi chakula?
Chakula kipo, nje nikule huko nyumbani.
Wewe shauri zako, kama hutaingia jikoni kupika, mimi naenda zangu kwa msusi nikamalize kususu.
Usua ndo ni bora kuliko kula.
Utaangalia mwenyewe, mimi naenda zangu.
Mimi nimekwambia upike chakula. Mbona sasa ondoka? Wewe.
Watu wengine wako radhi waue wagombane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, toka.
Samahani, samahani, samahani ulonipatia mama.
Jamaa huyu hata sijui nitaenda mwambiaje kwa hiyo misheni yake. Imefeli na kale katoto kale. Nilikuwa nakapiga gongo moja tu kakapotea. Kakayayuka. Hata sijui nitamwambiaje. Lishi. Haijalishi huyu jamaa sijui atakubali hivi. Hata sijui. Tulia nitaenda mwambia mwanzo kama atakubali hivyo. Mwanzo ni usiku, tulia nkalale.
Kwa huu muonekano mpya, itabidi niwatese, watalia na kusaga meno. Ngoja niondoke.
Nilikuwa nataka nikuulize maswali kama hautojali.
Unaweza tu kuuliza, maana ni kawaida yako kuuliza maswali.
Sawa Martin, ila swali lenyewe ni hili. Je, unamtambua Dikshit?
Sasa ni swali gani hilo? Hapa kijijini asiyemjua Dikshit? Dikshit ni yule kijana mbea mbea.
Ndiyo, ni yeye.
Sasa hilo ndio lilikuwa swali lako?
Naam, umenielewa kabisa. Kuna kitu leo nimefahamishwa kuhusu kakangu, ila siwezi kumwamini, maana yeye kawaida yake ni mbea. Maana kawaida ya mbea, maneno anayozungumza huwa si sahihi wakati wote.
Sasa ni kitu gani hicho unachokitambua?
Jambo lenyewe ni kuhusu kakangu Milk. Sijui kama ni kweli kuwa yeye anashiriki sport bet, ila kwa maana mimi ni wajibu, mimi ni kaka, ndo kichwa cha familia, itabidi nihakikishe kuwa kakangu na nimeprove out.
Truth.
Sina uhakika kama nashiriki hiyo mchezo, ila inawezekana kuwa ni ukweli.
Na kama ni kweli, itakuwa pesa za kushiriki michezo kakangu anatoa wapi?
Hata mimi hiko sijui.
Sawa dogo, acha mimi niondoke, ila tutakutana wakati mwingine.
Sawa.
Sawa, acha tuachane.
Tururu, tururu, turu. Kaka nateseka, eti kisa Betika.
Martin, njoo. Samahani, kwani kaka alikuwa anaulizia nini?
Alikuwa anaulizia kuwa sport bet, ila nimejaribu kumficha. Nahitaji utambue, siri sio siri. Ipo siku itafichuka, hata kama hujawahi kumwambia.
Umefanya vizuri kumficha rafiki yangu.
Usijali, rafiki ni kufaana.
Elekea wapi?
Naelekea gengeni.
Tunaweza tukaambatana, tukuachia huko mbele mbele.
Samahani Mungu liyokupatia, kunituma duniani kuwasaidia. Sina la kucheka nimepambania. Aka
Inabidi uwe makini katika mambo yako.
Kwa nini unaniambia hivyo?
Wakati ukipanga kumuua Dikshit, alikuwepo akisikiliza.
Kwa hiyo ina maana Dikshit alikuwa akisikiliza kila kitu tulichokuwa tunaongea mimi na Amir.
Ndiyo, ila usihofu. Nilifanikiwa kumfunga mdomo.
Kweli wachekesha bro. Na tumefanikiwa kumfungisha mdomo Dikshit. Na alivyo na mdomo kama mrefu kama Amora yule. Hapo sikuamini. Maana Dikshit sio mtu wa kunyamazia jambo.
Ila kweli vile?
Sio kama kweli, bali ni kweli. Maana Dikshit hatowahi wala wahi kuweka hilo lenye umemwambia akilini. Maana yule kila mara yule jamaa taarifa, yuko hapa pale, hata hapa tunaweza kuwa tunazungumza, lakini yuko pembeni anatusikiliza.
Sawa, nimekuelewa. Acha mimi niondoke.
Usijali, tutaonana baadaye. Dikshit, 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 unatayarisha siku zako za kwenda mavumbini, na ipo siku nitakupoteza katika hii ulimwengu. Umeishi kutafuta siri zangu nyingi sana Dikshit, lazima uonje mauti, lazima tuonje mauti, maana huo ndo unastahili natoa mwisho wako wa kufuatilia taarifa zangu. Na hili sio eti nachekesha, bali namaanisha.
Katika sayansi yangu ya mwaka 2025 inasema, mimi kama Dikshit sijawahi kunyamaza jambo kwa dakika 5. Nitaweza kuropoka siri zote ambazo zimejificha na ambazo nazifahamu, kwa sababu sio kila mwanadamu ana siri yake. Wengine ni mashetani na ni waovu. Na mimi kama Dikshit sinaga koromeo la kuficha siri.
Samahani mama, kwani nimefanya nini? Samahani mama, kwani nimetenda nini? Samahani baba, sina kitu cha kufanya.
Vipi Hans?
Poa tu Milki. Na leo unaonekana uko na raha sana. Hebu nipe habari.
Na wewe hujaacha ishu zako za umbea tu.
Sasa niacheje? Sasa niacheje? Wakati umbea unanivisha unanivalisha.
Kivipi?
Tuseme nimepata information ya mtu fulani anataka kuuawa. Sasa nikienda kumpelekea taarifa yule mwenye anataka kuuawa, si hiyo nimepata lishe?
Kweli mko na kazi. Asante kwa ile dawa, maana imenisaidia pakubwa.
Hata sasa usijali, ni mambo tu ya kusaidiana, maana unajua binadamu kusaidiana.
Ndiyo nafahamu. Tuonane baadaye, maana nataka tulijue, tulijadili.
Sawa, tutakutana kule kijiweni. Ondoka kwa mwendo ule ule. Ondoka yai.
Dogo, wamuelewa mshikaji wako siku hizi?
Mshikaji wangu gani?
Sina maanisha Milki.
Kitambo sana sijakutana na yeye. Ila mara mwisho aliniambia anaenda kucheza mpira.
Siku hizi amebadilika sana.
Amebadilika kivipi?
Kitabia, kimatendo, kivyote vyote.
Ila noma.
Itabidi umfuatilie rafiki yako.
Sawa, amekuelewa.
Huyu si Milki huyu? Ngoja nimfuate. Nimekuwa nikikutafuta mdogo wangu, ila nimekukuta hapa.
Kaka Ravia, kwa nini unanichunga chunga? Kwani mimi mtoto?
Inaleta shida mdogo wangu, maana wewe bado ni mtoto mdogo, mtoto mdogo na kurandaranda mtaani hivi. Kibahati mbaya au nzuri, kitokee wewe umeumwa na mnyama wa mpori, huoni itakuwa umeniletea shida mimi? Je, mjomba nitamfahamishaje? Je, utanifanya mimi niweke wapi hii sura yangu? Sinaongea na wewe?
Kaka, acha kunifikiria mambo mabaya, hayo hayawezi kunitokea.
Usinione kama tuko marika. Mimi nikikwambia kitu maana imeshawahi tokea, ila huo ni ukweli. Kinaweza kakuta jambo alafu mimi nikakosa cha kufanya.
Kaka Ravia, hebu acha hizo, hebu tuende nyumbani.
We acha kuyachukulia poa maneno yangu, ila ipo siku kiburi chako kitakuja kutokea puani na ushuzi utakutokea kwa mdomo. Haya maneno yangu, ipo siku kama sio leo au kesho, katika wakati ujao yatakuja kutokea, na utakumbuka kuwa mimi nilikwambia kitu ambacho ni sahihi.
Acha hizo kaka, hebu tuende zetu.
Sawa, twende zetu.
Mpango umefeli.
Unasemaje? Mwanzo ulikuwaje hata mpango ukafeli?
Sijui ilikuwaje. Ilikuwa karibu nimpige gongo. Sijui ilitokea nini. Akapotea mazingira ya kutatanisha.
Itakapotea?
Takuwa Rasi anaongea nini? Itabidi nimsikilize.
Kwa hiyo inamaanisha Milki wakati ulikuwa unataka kumuua, kummaliza yani, alipotea na akayayuka katika mazingira ya kutatanisha na wewe kufanya chochote kile. Sivyo ndio nataka kumaanisha?
Kwa hiyo kaka yangu ni katili ki. Nataka kumuua Milki.
Sitakubali. Lazima nikamwambia Aravia ukweli wote.
Hebu subiri nikaangalia, simama hapa hapa, naenda kuangalia.
Sawa.
Tum, tutururu, tururu, turu. Kaka nateseka, eti kisa Betika. Kaka nateseka, ni information Mungu aliowapatia na kuwatuma duniani kusambaza umbea. Kaka nateseka, mimi naumwa, leo Betika imenishinda. Kaka mimi naenda wapi? Sina pahali pa kula kaka. Kaka nateseka, information Mungu aliowapatia. Information, information, information.